Na mtazamaji, karibu tuanze na vidokezo ambapo afisa mmoja wa polisi wa Akiba ameuawa huku wengine wanne wakijeruhiwa kwenye shambulizi katika eneo la Doldol huko Laikipia. Shambulio hilo lilifanywa katika kambi ya polisi wa Akiba ya Seiki iliyoko katika hifadhi ya Mukogodo Shulamai. Watu waliokuwa wamejihami walivamia kambi hiyo na kuwafyatulia risasi maafisa waliokuwepo. Mapigano yaliendelea kwa zaidi ya saa 2 kabla ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Doldol kufika hapo kusaidia.
Sisi kama Laikipia North imekuwa kama kidonda sugu. Hii mambo ya insecurity imekuwa too much, na sasa imefika mahali ambayo sisi kama Laikipia North tunasema enough is enough. Wale ambayo wamepigwa risasi ni rangers ambayo ndio front soldiers wa community yetu. Sasa community yetu imekuwa vulnerable, hatuna mtu wa kutudefend, serikali haiko pale, wao ndio tegemeo katika community.
Hapo imekuwa mahali ya shida. Mimi ni mama mmoja ambaye juzi iliibiwa mbuzi yake, na mbuzi yangu yote ilienda kwa boma, risasi tulipigwa kwa boma, na mbuzi ilipita tu kwa hiyo njia. Hakuna mtu angeweza kurudisha kwa sababu hapo ni kama iko tu, sijui iko shida gani hapo.
Wakati tulitoka patrol, sababu tumeenda patrol huko chini ya mlima huko. Wakati tumekuja, wakati tulikuwa tunaingia kambi kukunywa maji, tunakunywa chai, wakatuvamia hivyo na ambush. Sasa kila mtu chini, tulikuwa watano. Tulikuwa wengi kwa sasa, tulikuwa 16 wenye walikuwa kambi. Sasa tukapata watano ndio tukapata jeraha, lakini mmoja ameaga dunia, amekufa. Sisi wanne sasa ndio tumebaki, lakini tuko sawa.
Na mtazamaji, nayo serikali ya kaunti ya Taita